Pia LSK Faith Odhiambo. So dakta mtazamaji, nasaidiana na Meresha Witi upande wa lugha ya ishara. Karibu sana. Rais William Ruto amekariri kuwa mpango wa nyumba za bei nafuu utaendelea kutekelezwa katika kila kaunti licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa, akisema kuwa kaunti ya Makueni itanufaika na vyumba 1000 ambavyo ujenzi wake utaanza Jumatatu ijayo. Wakati huo huo, rais ametangaza kukabiliana na wafisadi ndani na nje ya serikali yake. Stephen Nzioka na taarifa hii kwa kina.
Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za ujenzi wa makao makuu ya askofu wa jimbo jipya la Wote Makueni, Rais William Ruto ameelezea mpango wa serikali wa kuhakikisha ujenzi wa vyumba 1000 unaanza wiki ijayo pamoja na soko za kisasa 5 kaunti hiyo kama njia ya kutafutia vijana ajira.
Contractor tayari tumempata, tumeweka pesa ya kutosha na tutakamilisha ile nyumba 200 ziko pale na tutajenga ingine 700 na kitu ijae 1000. Na ni kwa sababu nilisimama hapa sokoni na nikawaambia vijana wa hapa nitakuwa na mpango ya wao kupata ajira. Mimi nataka niwatangazie vijana wa Makueni, kuanzia Jumatatu tutahitaji vijana karibu 1000.
Ruto pia akiwaonya wachache ambao wanahujumu miradi ya serikali ya maendeleo kuwa hata wavumilia, huku akitoa onyo kali kwa maafisa wa umma wanaofanikisha ufisadi.
Tuondoe vizuizi, kwa sababu saa zingine tukitaka kufanya kazi fulani tunaweka vizuizi, mpaka mimi nizungumziwe, mpaka mimi nipatiwe kakitu, mpaka mimi ni hapana.
Gavana Mutula Kilonzo Jr. ambaye alikuwa mwenyeji wa Rais William Ruto pamoja na baadhi ya viongozi kaunti hiyo walitumia fursa hiyo kutaka serikali ya Kenya Kwanza kumalizia baadhi ya miradi ambayo ilianzishwa na serikali kuu na kukwama.
You have been told about Emali, Ukia, Wamunyu, Etangine across. It is the only road that cuts across 4 counties all the way from Loitoktok. If you want to open Ukambani, the places where people grow fruits, where they grow all forms of agriculture, that is the road.
Inahitaji nguvu kidogo ndio tupate maji ya Thwake Dam ambayo italete maji kwa hii mji ya Wote.
When you are doing your campaigns, kuna barabara ulipitia kutoka Ukia kuenda Nunguni, ulipitia hapo na gari na ukatuahidi utatuwekea rami. Tunakuomba utuwekee rami, Mheshimiwa Rais.
Siasa za Ukambani hazikuachwa nje, huku aliyekuwa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana akitaka Rais William Ruto kufanya handshake na jamii ya Kamba kwa jumla ndiposa eneo hilo kupata maendeleo.
Kwa hivyo, I think His Excellency the President labda uconsider having a direct handshake with the people of Ukambani, ndio kwa sababu when a financial year ends, it has ended. And this region kwa ukweli kumekuwa hakuna maendeleo kutoka 1963-64 financial year.
It is very unfair for people to think of inclusion in terms of numbers. We want inclusion in terms of resources, inclusion in terms of job opportunities, inclusion in terms of attitudes.
Licha ya Rais William Ruto kurejea katika kaunti ya Makueni kwa mara ya tatu chini ya miaka miwili, baadhi ya miradi ya serikali kuu ambayo iliweza kuanzishwa hapo mbeleni inaendelea na kukwama. Stephen Nzioka, KTN News kutoka Wote, kaunti ya Makueni.
Na masuala ya elimu.